Unachezewa, alafu watu pia hawakupokei vizuri. Unajikuta tu, sasa mbona mimi natoa rushwa lakini siendi? Tatizo sio rushwa. Sio kama ukimpa yule rushwa ndo basi ndo atakupeleka mjini. Hapana, anakupa tu haya cheza. Sasa performance yako inaendana na kile kitu ambacho unakifanya, watu watakupokeaje? Sawa.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo bwana na moja ya actress wazuri kabisa ambao wanakuja kwa kasi kabisa hapa. Tunaongea naye na wewe umfahamu. Najua mtu anavyowaza, watu wengi wanakuwa wana shauku ya kujua wewe ni nani, wanatamani wajue hata maisha yako binafsi. Mambo vipi kwanza?
Safi, mambo.
Poa. Kwanza uanze kwa kujitambulisha kidogo, wewe mwenyewe ni nani? Naona mrembo umependeza, actress mzuri, tunakuona kwenye kazi na role. Sitaki kuwatajia kazi, utawatajia mwenyewe kazi unazofanya. Majina?
Naitwa Veronica Christiani, jina langu la sanaa natumia Lona.
Lona. Lona bwana, naona umekimbiza bwana. Kwa sisi tumekujua kupitia Mwanamke Jina kwa Director Gozi, alafu tunakuona kwenye hii Rupia. Labda tuelezee kabla ya hapo, maisha yako yamekujaje kujaje mpaka unakuja kukita hapa?
Maisha yangu ya sanaa yalianzia Tegeta, Tegeta Nyuki. Kule kuna movie kadhaa nilicheza, ila nikaja kusimama tu nimekuja kusimama tu.
Unataka kutudanganya hapa. Wewe sema ukweli, ulisimama kwa nini? Sisi tunajuaga kambi zina vitu vingi.
Nilisimama tu kwa majukumu mengine, yani nilibanwa nikawa sina nafasi, nikaamua nitulie. Baadaye nilipoweka mambo sawa ndo nikaja kujiunga kwa Director Gozi. Yes.
Lona ni mama?
Yes, ni mama.
Okay, kwa hiyo moja ya kitu kilichosababisha usimame vile vile na yeye ya mama hiyo. Sawa, ikawaje sasa mpaka ukamove sasa hivi upo hapa kwa director?
Imekuwa hivyo hivyo.
Ilikuwaje? Ni wewe ukamDM au ilikuwaje wewe kwenye kikundi chako kile kile mlipata nafasi ya kukutana na watu wengine ukasema naweza kwenda kwa director tuendelee kukuza kuendesha gurudumu letu la sanaa?
Mimi hapa amenileta rafiki yangu. Ameniunganisha na rafiki yangu, ndio aliniunganisha na Director Gozi. Ndipo nikamuomba naye akanikubalia, ndio nikaanza naye kufanya kazi.
Na ndo kazi hizo ulizofanya. Hebu tuambie, tuelezee kidogo uhusika wako na ugumu uliopata kucheza kwenye kwanza Mwanamke Jina.
Uhusika wangu kwenye Mwanamke Jina ni mwanamke jina. Ni mwanamke fulani hivi ambaye nipo kwenye mahusiano na mtu lakini hatushei chochote. Yaani ni mwanamke jina tu, yani hivyo yani, maana mwanamke jina unaona unaelewa. Na ugumu ambao nilipata kwenye ile kazi, nilipata ugumu pale nilipoambiwa kuwa ni muapproach Gozi, ni mtongoze, nimwambie eti nimtongoze mwanaume.
Sasa ugumu kwa wapi kutongoza?
Ugumu mimi kwangu niliona ni kitu kigumu kwa sababu sijawahi kufanya.
Hujawahi kumtongoza? Hujawahi kumtongoza mwanaume?
Sijawahi kumtongoza.
Sasa kama unampenda unafanyaje?
Najizuia tu. Najizuia, so yani nitajaribu kuonyesha tu hisia zangu kwa mbali, akinielewa sawa, kama hanielewi sawa, lakini kumfuata hivi direct eti nakupenda, hapana, sijawahi.
Inakuwa kuna ugumu sana wanawake kuwatongoza wanaume. Shida huwa inakuwa wapi kama mtu kweli unampenda wewe mwenyewe au kwamba hamruhusiwi kupenda au ndo maadili yetu ya Kiafrika yaliamua kuzuia?
Yaani maadili yetu ya Kiafrika yako hivyo, ukishamtongoza mwanaume inaonekana kama demu da ameshindikana, demu jau, malaya, bonge la malaya. Inachukuliwa hivyo, lakini kwa wenzetu ni kawaida tu.
Ngoja, kwani wewe mwanaume akikutongoza unamchukuliaje?
Yaani wanaume ndio imeandikwa hivyo, mimi imeandikwa hivyo, wanaume imeandikwa tu kutongoza.
Mjamchukuliaje nyewe wewe mwanaume malaya, wewe tongoza tongoza sana.
Hapana, wewe tongoza tu, tongoza hata 10 kwa siku. Inakuwa poa tu, lakini kwa mwanamke hata ukimtongoza mmoja. Kwanza kuna kitu ile unaweza kana unamtongoza hapa, unaenda kumwambia mwanaume kuwa nakupenda. Yule mwanaume akikukatalia, yani mbaya akikukatalia. Unaweza hapo mtaani utakuwa upiti, utakuwa we mnakataga nyinyi.
Wanaume hatukatagi. Haya, sawa. Mwanamke Jina umecheza uhusika kama main. Labda umeshawahi kucheza sehemu nyingine main, labda hii character yako uliyocheza mle kwenye Mwanamke Jina na character zingine zilizopita ukizilinganisha, unaona labda umeevolve, umebadilika au ni kati ya vitu ambavyo huwa unacheza hivyo?
Mimi naona nimebadilika. Ni huko nilikotoka pia nimecheza ni karata movie zangu karibia zote. Lakini hii hapa ya Mwanamke Jina najiona ni wa tofauti kabisa, nimebadilika.
Ni umecheza kigumu, umeshawahi kucheza zile za kulialia sana?
Nicheza kulia moja tu na mara moja. Ila hii nimelia sana. Hii zaidi.
Okay, kuna jambo moja ambalo sisi tunalijua. Muhusika akiwa anacheza vizuri sana, labda anacheza jambazi anacheza vizuri sana. Akicheza malaya anacheza vizuri sana. Amecheza mtu mpole, ana upendo na watu, ni mtu mpole kweli, anapendezea mle ndani. Huwa kunakuwa kuna kitu cha ukweli kwenye maisha yake kinachohusiana na kile alichocheza. Wanakuambiaje? Mtu akicheza mchawi mzuri inawezekana kweli ana uchawi. Hebu tuambie kwenye uhusika wako wa mwanamke jina, uhalisia wako wa tabia zako ulizozionyesha za yule mwanamke kule na mwanamke wewe.
Hapana.
Hamfanani?
Hapana, kwa sababu yani unaweza ukacheza karata yote ambayo unapewa na director yako, lakini haimaanishi kuwa ndio maisha yako halisi yako vile. Ehe, unaweza ukacheza mchawi lakini usiwe mchawi. Unaweza ukacheza malaya, changudoa, sijui unavuta masigara lakini hata hauko hivyo. Kwa hiyo unacheza tu kutokana na umeambiwa ucheze, na wewe msanii huwezi kujichagulia eti mimi siwezi, hapana. Inabidi tu ucheze.
Kuna mbinu ambazo zinatumika na watu labda katika kitu fulani wanachokifanya, labda changudoa, wana mbinu zao wanazozifanya kiasi kwamba kama mtu hajui kabisa, akifika kucheza huo uhusika anakuwa anakosea kosea. Sasa huyu changudoa gani? Lakini kuna mwingine anauvaa sana ule uhusika. Ndio kama wewe kwenye mwanamke jina umeuvaa sana ule mwanamke jina, alafu wewe unatuambia wewe haupo hivyo.
Inategemeana na mazoezi. Uzoefu wa mtu, unajua kuwa msanii unatakiwa ucheze karata yote ambayo umepangiwa kucheza. Hata kama hujui, lakini unatakiwa ucheze. Unaona? Kama kulia, kulia sio kitu rahisi. Kulia sio kitu rahisi. Yaani kulia bila sababu, sio kitu rahisi. Lakini ukishaambiwa tayari ushategewa kamera, action. Yaani hujui machozi yanatokea wapi. Lakini yatatoka kwa sababu gani? Huko ulikotoka labda mazoezi yako, maana mnafundishwa mazoezi ya kulia, kucheka, kukasirika, kununa, kugombana. Kwa hiyo unafanyia kazi mazoezi ambayo umefundishwa.
Mara ya kwanza kabisa kusema sasa naingia kwenye sanaa ilikuwa ni mwaka gani, na vipi hamasa yako, tuseme passion yako wewe na sanaa?
Mimi mara ya kwanza kuingia na sanaa ilikuwa mwaka huu mwezi wa 4.
Ndio huko ulikuanzia Tegeta.
Nilikuanzia Tegeta. Kifupi ni mgeni sana kwenye sanaa.
Lakini tamaa yako ya kusema natamani siku moja nije niingie kwenye sanaa labda imeanza lini, yani na nini kilichokuwa kinakuvutia kwenye sanaa?
Mimi tamaa yangu kuingia kwenye sanaa tokea niko shule ya msingi. Sijui nipo darasa la 3, kwa sababu kule shule ya msingi kwa maigizo maigizo, sijui ngonjera ngonjera, sijui nini, nilikuwa napenda sana kushiriki.
Fulani machachari.
Kwa hiyo nikawa natamani, nikasema mimi nikiwa mkubwa, mimi nikiwa mkubwa nitakuwa kama Wema. Kwa hiyo nilitamani tokea niko shule ya msingi, lakini mamangu alihitaji sana kunizuia. Alinizuia, alinizuia, alinizuia mpaka nilianza kujitambua, najitegemea mwenyewe, hakuna kitu ambacho kinanikwaza, na fight maisha yangu, najiona hapa kweli naweza kucheza huku na huku. Kama mwenyewe tu niliingia kwenye sanaa.
Uliposema nilikuwa natamani niwe kama Wema, afu nikiangalia nywele ulivyoiweka naona kama unafuatafuata misingi yake kidogo ya muonekano.
Hapana, we ile namba nyingine siwezi kuikaribia. Yaani siwezi kufuata misingi yake, lakini natamani.
Sawa, kuna vitu vingi katika maisha unaweza ukafanya, kuna sanaa za aina nyingi unaweza ukazifanya. Wewe kwa nini unafanya sanaa ya uigizaji? Yaani kwa nini kabisa mtu akisema wewe kwa nini unafanya sanaa? Nini unachokitaka ukivuna?
Mimi mwenyewe sijui nini ninachokitaka, lakini najikuta tu natamani na nataka kufanya sanaa.
Wewe unatamani kuacha muda mwingine, afu tena ukifika nyumbani unakuta unaiota.
Sijawahi kufikiria kuiacha. Kwa sababu gani? Yaani mpaka juzi kuna mtu kaniuliza eti ukipata kazi inakulipa labda 500,000 kwa mwezi uache sanaa? Nikamwambia hapana, siwezi. Sitaki hiyo kazi, nataka tu sanaa.
Nataka ufanye sanaa.
Yaani mimi sanaa yenyewe nimechukulia tu kama kazi.
Kuna ugumu gani kwa mtu ambaye ni mwanamke, mtu wa jinsia ya kike na kufanya sanaa? Kwa sababu tunajuaga mtu akishakuwa mwanamke, labda mwanamke wa umri mdogo, wa umri wa kati, atakuwa shule hapo baadaye ataanza kuwa mtu mzima miaka mingapi hiyo, mtu anaweza akaingia kwenye ndoa, anaweza kawa mama. Kuna ugumu gani kujigawa katika majukumu? Kwa sababu sisi tulivyolelewa kikawaida kimaadili yetu, mwanamke ni kama mlezi, msimamizi wa familia, kiasi kwamba yeye hawezi katoka. Baba anaweza akatoroka akaenda hata kukaa kambi labda miezi mitatu minne. Mama akiondoka kidogo kuna mambo hayakai sawa. Kuna ugumu gani wewe mwanamke kusema ujigawe ya majukumu hayo?
Aisee, ugumu upo na ugumu mimi nimeupitia. Kwa sababu mimi nilikuwa naishi na mwanangu. Lakini mpaka sasa hivi nasema mwanangu yuko mbali na mimi kutokana na sanaa. Kwa sababu nilikuwa nikitoka nikienda kambi au Lusule kambi nenda rudi, kwanza ni mbali. Tegeta na kule na kukaa ni mbali. Kwa hiyo yaani unatakiwa tu ukae hapo labda wiki au mwezi. Sawa? Kwa unakuta mtoto anakaa peke yake nyumbani, hakuna kumwangalia.
Kwa hiyo unakuwa unajikuta una mawazo, yani hata ukiambiwa fanya kitu fulani, yani unakuwa akili haiko pale. Hata kutegewa kamera, ongea hivi unaweza kuongea hata mara 7, una akili yako iko nyumbani kwa mtoto. Kwa hiyo ugumu upo mpaka nikachukua maamuzi kumsafirisha tu kumpeleka kwa bibi yake, na ndipo hapa nipo huru.
Kuna kitu farasi tuseme inachukuliwaga usanii ni kama uhuni, lakini siku hizi imevuka zaidi. Kwa upande wa kike inaonekana hivi mwanamke anaingia kwenye sanaa kwa ajili ya kukuza thamani yake, awapate wanaume. Yaani sasa sio mwanaume wa kumuoa, wanaume madanga wale wenye pesa zaidi tofauti na wale ambao wamekuwa akizunguka zunguka nao.
Kwa upande wangu mimi hapana. Eti nifanye sanaa ili nionekane, nipate madanga sijui nini. Mimi madanga nikitaka napata tu hata bila kuonekana kwenye TV au kuonekana kwa YouTube. Mimi madanga nikitaka napata.
Unapata bei rahisi 5 5, sasa unataka wa milioni.
No, hata huyo milioni mimi nikisema nitege tu niende kitambaa cheupe mimi napata. Mimi kwa upande wangu nafanya sanaa ili nionekane na Watanzania, niwakilishe Tanzania, niwafuate wale walioanza na mimi nimalizie. Lakini sifanyi sanaa eti nionekane sijui na Marekani, sijui na Mghana, sijui na nani ili nipate hela. Akitokea imetokea ni Mungu kaniandikia, lakini sifanyi kwa lengo la kutafuta madanga.
Usanii na uhuni hapo kwamba kuna tabia fulani wazi zinaonyeshwa na wasanii ambazo sio zile za nzuri sana. Yaani kiasi kwamba mtu akisema wewe ni msanii, mimi ni msanii, mtu anakuwa anachukuliwa tofauti. Hata tu katika maongezi ya kawaida, bwana mimi usiniletee usanii wako. Watu wanaona kama usanii una kitu fulani ambacho ni negative.
Kuna watu wengine wanatumia usanii vibaya na kuna watu wengine wanatumia usanii vizuri. Wale waliotumia usanii vibaya ndio wameharibu usanii. Kwa sababu mwingine akishajiona yeye msanii, labda mwanaume kashajiona yeye tayari katoka msanii, anataka tu kuchafua wanawake, afanye umalaya ovyo ovyo, au kama hivyo ulivyosema mwanamke naye akishajiona yeye ni msanii, anataka tu abadilishe wanaume, atambe, avimbe. Kwa hiyo wale ndio wameharibu usanii. Lakini usanii ni kawaida tu.
Haya, sawa. Vipi lakini kuna hii sijui ni kashfa au ni nini, kwamba wanawake mkiwa kambi kuna ile kugombania roles. Bana mimi nataka ni role labda nipate sini, lakini unakuta director akupange. Kuna ile ya kwamba kujigongesha kwa director bana, yani kama kutoa rushwa. Kuna wengine wanasema director naomba rushwa, lakini mwingine inaonekana kama wanawake wenyewe ndio wanajigongesha ili wapewe ile nafasi ya kucheza. Ili unaweza ukaliongeleje wewe Lona Veronica?
Hiyo imenikuta hiyo.
Kujigongesha.
No, sijajigongesha. Ila kuna mwenzangu alikuwa ananiombea kuwa waniue kwenye movie nisionekane ili awe abaki yeye. Kwa hiyo mimi sijui wana nia gani au inakuwa ni kivipi kwenye akili yao nafikiria nini, lakini mimi kwa upande wangu naona sio kitu kizuri. Mtazame director, kama akakupanga atakwambia jiandae ukashuti. Kama hajakupanga na bado upo kambi, basi jisabie ni msanii, utashuti hata kama usishuti leo, utashuti hata kesho. So ile mzee anashuti, wewe umepasi ni moja, unaanza kuvimbiana, mnapigana vikumbo sijui nini. Mimi kwa upande wangu naona kama sio sawa.
Unaweza kutofautisha vipi mtu anayekuomba rushwa ya ngono na mtu anayekutongoza? Tufanye mimi na wewe unahitaji kazi kwangu. Wanachatu mimi nataka nije niwe hapo labda presenter. Haya sawa, lakini hapo hapo mimi nakutongoza kwa sababu nakupenda. Lakini vile vile naona nafikiria huyu labda ananiomba rushwa ya ngono. Wewe unaweza kutofautisha kama huyu mtu ananipenda, huyu ananiomba rushwa ya ngono katika pale unapoomba nafasi?
Mimi kwa upeo wangu kutofautisha najua naweza, kwa sababu mtu anayekupenda hawezi kukuambia eti siku ile ile eti umeenda kuomba kazi na siku akakutongoza. Yaani atakupatia kazi, atakuacha ndani ya wiki au wiki mbili, atajenga mazoea kidogo kidogo. Hapo ndipo atakufungukia. Lakini tayari kashakupatia kazi. Lakini ile inakwambia eti unataka kazi, sawa, lakini mimi mzee nimekupenda, hiyo inaonekana sasa wewe nipe nikupe. Mimi kwa upande wangu naweza kutofautisha hivyo. Mtu anayekupenda atakuacha kidogo, atakupatia kazi, atakuacha kidogo, akusumbue, akugasi. Lakini one day atakwambia, bana, mimi nimevutiwa na wewe.
Okay. Wewe ni kama dada, vile vile ni mama, kuna wadogo zako wanaangalia, kuna mtu anahitaji nafasi, lakini ndio hivyo wanakabiliwa. Unajua hicho kwanza kutongoza ni kawaida, lakini kuomba rushwa ya ngono inaonekana kidogo weird, hii sio nzuri sana.
Unaweza ukamshauri vipi sasa? Mtu anahitaji nafasi lakini unaona kabisa hapa ili nipate natikia nitoe hii rushwa. Yaani kwamba labda si unaweza ukatongoza na kukataa, lakini kuna mtu ambaye anakutongoza ukimkataa hupati ile nafasi ambayo ulikuwa unaitaka. Na unaona kabisa hii nafasi mimi nastahili, na unaona hata yeye mwenyewe anajua kabisa kwenye nafasi unastahili. Kiasi kwamba naenda kuchezeshwa mtu labda sini, tufanye sini, mtu anacheza anachechemea wakati wewe unayeweza upo unawekwa pembeni kwa sababu umemkataa. Unaweza ukashauri vipi sasa kwa yule, kwa mdogo wako au kwa mtu kama mwanao wa kike ambaye anatamani acheze lakini vile vile aepukane na rushwa za ngono?
Aache tu. Yaani akishaona nafasi ile anastahili kucheza, alafu hapewi mpaka eti atoe na yeye, mimi namshauri aache tu, asubiri nafasi nyingine atapata, hata kama akipita sini moja. Kama ana kipaji, kama Mungu kampangia kutoka kuonekana, ataonekana hata na hiyo sini moja. Kuliko kutumia usichana wake eti kitu gani bwana, si mara moja tu ananipa usika mkubwa nionekane. Unaweza ukaonekana ukapewa usika mkubwa, unaweza ukachezewa na watu wengi, lakini hivyo unaishia tu njiani. Kwa hiyo apambane tu na wewe sini moja, kama Mungu kampangia atatoboa tu.
Lakini unaweza kuongeleaje wale ambao sasa wao wanajigongesha wao kwa wao kiasi kwamba yeye hawezi, anajiona kabisa mimi pale kweli si fit, lakini naweza nikatumia rushwa hii, yani naweza nikajitumia kujigongesha kwa director au kwa cameraman au kwa yule producer ni produce ile movie, ili mradi nihakikishe nacheza hapa. Yani yeye anajua kabisa hapa siwezi, yani ikiwezekana naweza kufanya tafiti na kuweza.
Mimi nashauri tu hiyo tabia waache kwa kweli, kwa sababu unajigongesha ili upewe ile nafasi ya kucheza, lakini hali ya kuwa unajua kabisa siwezi kuperform vizuri. Kwa hiyo hata kama ukipewa nafasi kucheza, bado watu hawatakupokea kwa sababu wakikuangalia hauchezi kama vile karata inavyotaka. Kwa hiyo inakuwa tu unachezewa, alafu watu pia hawakupokei vizuri. Unajikuta tu, sasa mbona mimi natoa rushwa lakini siendi? Tatizo sio rushwa. Sio kama ukimpa yule rushwa ndo basi ndo atakupeleka mjini. Hapana, anakupa tu haya cheza. Sasa performance yako inaendana na kile kitu ambacho unakifanya, watu watakupokeaje? Sawa. Kwa hiyo mimi naona sio tabia nzuri au sio kitu kizuri. Yaani wewe cheza kwa kadri ya uwezo wako, alivyokupangia Mungu ndio hivyo hivyo, usiforce hivyo.
Sawa. Labda sasa kwa kumalizia, tuzungumzie vipi kuhusiana na sanaa? Na sasa hivi tunajua upo kwenye series ya pili unaendelea hapa, inaitwa Rupia. Humu mle ndani tutegemee nini kutoka kwa Lona, kutoka kwa Veronica? Unajua unaweza ukabadilisha muda wote ukasema haya Lona litoke lije lingine, Sofia lije lingine, lakini unajua Veronica ubadiliki. Kutoka kwa Veronica tutegemee nini?
Kwanza nikutoe wasiwasi kusema eti jina linabadilika la Lona. Yaani hilo Lona nimeanza nalo na nitamaliza nalo. Sipendi kuchanganya majina. Eti movie ya Dija, movie ya Amina, movie sitaki. Alafu cha pili, kwenye hii mmeniona kwenye Mke Jina, nashukuru watu wamenipokea. Kwenye Kasolo watu wameniweka sawa, nimejua nimekosea wapi. Na kwenye movie ya Rupia nimecheza tofauti pia. Nimecheza mdada fulani hivi mwenye roho mbaya sana. Kwa hiyo wategemee kujifunza mtu mwenye roho mbaya anakuwaje. Japokuwa sina roho mbaya, lakini ndo najitahidi hivyo hivyo. Najitahidi hivyo ili niwe na roho mbaya ili nisimkwaze director wangu.
Okay, sawa. Tunaona bana sanaa Tanzania sasa hivi imefikia level fulani ambayo inathaminiwa na serikali. Mama yetu mwenyewe aliyepo tu pale juu tumeona amecheza filamu na sasa hivi anawashika sana wasanii. Tumesikia wasanii wanaenda mpaka Korea huko, wanaenda Japani, wengine wanaenda nchi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanajifunza sanaa izidi kwenda juu. Tunaona vile vile kwenye sanaa kwenyewe kuna watu sasa hivi wakubwa, tukimwongelea Ramata, mwanamke huyu producer mkubwa sana pale DSTV na jua kali yake. Lakini tukiangalia labda kwenye upande wa comedy yupo huyu Pili Kitimtim, wanawake hao wanafanya makubwa. Labda tutegemee siku moja na Veronica naye atafikia level hizo, au angalau basi hata ana picha kwamba anaweza kaelekea huko, awe na yeye anaandika, ana produce.
Yaani mimi malengo yangu kwenye sanaa, sijui nielezee vipi, lakini natamani na malengo yangu, nia yangu nifike huko kama walivyofika hao ambao umewataja. Natamani siku moja na mimi niwe na crew yangu, na makamera yangu, na wasanii wangu. Yaani natamani iko kitu. Na naamini ipo siku. Kikubwa tu ni jitihada, kupambana, uvumilivu, basi.
Kuna mtu mimi alinishauri na mimi nataka nikuachie ushauri. Nakwambia ukiwa na wazo na matamanio fulani, andika plani, alafu wewe iache tu, hujui hata utaitimiza vipi, lakini ukishaiandika ile plani, niwe na hiki, niwe na hiki na hiki na hiki. Siku moja unakutana na mtu anakuambia, "Hey, wewe unatamani uwe nani? Utafanyaje? Plani yako ni kufanya nini na nini?" Haya, unadhaminiwa. Kuna watu huko wanaangalia hizi interview, watu wana hela tu hazina kazi. Ila wakiona mtu ana ndoto ambayo anajua na plani hiyo anaweza kafanya kitu. Wewe unasemaje kuhusiana?
Ni kweli. Hata kama hujui unatimiza lini, lakini ukiwa na plani inakuwa poa sana.
Ukiongea na mashabiki zako tunapomaliza.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Naomba muendelee kunifuatilia, kunisapoti kwenye kazi zangu nazozifanya. Sina kingine cha kuwaambia jamani, ni hivyo tu.
Okay, asante.